Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuzidi kutegea runinga ya K24. Unatazama Mchipuko wa K24 ambapo tunakuletea taarifa ambazo zinaendelea kuchipuka katika maeneo tofauti humu nchini, na ikiwa ni Jumatano, swala zima tunalolizungumzia ni swala la siha na jinsia. Ndani ya studio mtazamaji, tunaye mgeni ambaye ni Daktari Alfred Wekesa Wafula ambaye ni mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Mama Lucy. Bila shaka ataweza kujitambulisha na pia atatusaidia tukuzungumzia swala zima la kuhakikisha kwamba Wakenya na so hapa jijini Nairobi, Wakenya wanaweza kupata huduma za afya ambazo ni bora na ni rahisi kuzipata. Unapotembelea hospitali kwa mfano ile ya Mama Lucy, utaweza kupata huduma hizi kwa urahisi. Iwapo unataka matibabu, iwapo unataka dawa, iwapo unataka ushauri wa daktari, basi ni vipi utaweza kuzipata? Bila shaka niruhusu nimtambulishe mgeni wetu Daktari Alfred, karibu sana.
Asante, asante.
Labda tu tujuze kwa kifupi, hospitali ya Mama Lucy ni hospitali ya umma na Wakenya wengi sana kila uchao hutembelea hospitali hii. Ni vipi mnaweza kuhakikisha kwamba mnatoa huduma ambazo ni bora, hasa huduma za afya kwa Wakenya?
Shukran sana kwa Wakenya na karibuni sana Mama Lucy Hospitali. Kwa sasa tunaona wateja 3,000 kila siku kwenye department yetu ya outpatient, au vile vile tunazalisha wama zaidi ya 70 kila siku. Tunafanya cesarean sections zaidi ya 30 kila siku. Tukiingia kwenye matibabu ya kibingwa ambayo Mama Lucy Hospitali ni hospitali ya kirufaa kwenye kitengo cha level 5 ukilinganisha kwenye vitengo vya hospitali za kiserikali. Tunao madaktari wa kibingwa 58. Hiyo kumaanisha kwamba wale watu ambao wanahitaji matibabu ya kibingwa kwenye tuseme uzazi wa kiume, kwa mara ya kwanza kwa Kenya hii tumeanzisha clinic ya gynecology for men. Kwa mara nyingi sana tumekuwa tukiona kwamba ni kliniki ya gynecology and obstetric inaangazia tu masuala ya afya ya kike na uzazi wa jinsia ya kike. Ila kama Mama Lucy Hospitali tumeanzisha kila Jumatatu tunayo clinic ya masuala ya uzazi na jinsia kwenye wanaume. Vile vile tunao madaktari bingwa wa watoto, tunao madaktari bingwa wa moyo, tunao madaktari bingwa wa ugonjwa wa ndani, kwa Kiingereza tunasema internal medicine ama physician. Tunao daktari bingwa wa figo, tunaye daktari bingwa wa upasuaji. Kama kwa sasa tunaendelea na kempu ya upasuaji ambao tunatarajia hii wiki kufanya upasuaji wa kibingwa watu 100. Tulianza Jumatatu hadi sasa tumefanya upasuaji watu 20 na tunatarajia kufanya watu 100 hii wiki. Vile vile tunacho kitengo cha macho ambacho tumekizindua kirasmi Jumatatu hii kwenye hospitali yetu ya Annex ambayo inaitwa Mama Lucy Hospital, Eye Hospital Umoja 1, Umoja 2, ambayo hii ndio hospitali ya kwanza ya macho ya umma Eastern Central Africa.
Naam.
Pale tumeweka madaktari bingwa wa macho 7. Tunazo operating theaters 2 ambazo tunashughulikia kila wakati. Tunapoingia kwenye theater zetu tuna uwezo wa kushughulikia wagonjwa 4 kwa wakati mmoja. Tunatibu magonjwa yote ya macho. Vile vile kama kuna mtu ana cataract, kwa mfano tulikuwa na uwezo wa kumfanya mtu ambaye hajaiona kwa miaka 52, tangu azaliwe kwa miaka 52 hajawahi ona, tukampasua macho yake na tukamrejeshea uwezo wa kuona. Sasa Mama Lucy kwa sasa tumehakikisha kwamba kila kitu kipo, tumeweka mbinu, madawa yapo, madaktari wapo, vipimo vipo vya kisasa. Kwa mfano saa hizi tunafanya the first gas and gasless laparoscopy. Huu ni upasuaji ambao tuna drill kashimo kadogo tu kwa mwili wa binadamu, tunaingia kwenye abdomen, tunatoa ule uvimbe ambao upo na tunamwachilia mgonjwa aende nyumbani. Badala ya ile kumkata, ili unampatia, badala ya yeye kukaa atakaa wodini. Wakati unapasua mgonjwa on open surgery, ule mgonjwa atakaa wodini zaidi ya siku 3, siku 5, lakini with the laparoscopy, wale ambao wana gesi tunatumia gasless laparoscopy. Wale ambao hawana gesi tumboni tunatumia gas laparoscopy. Wakati unaweka gas ndani, una dislodge internal organs, alafu una operate kwenye ule uvimbe ama ile yote shida ambayo mgonjwa ako nayo. Ukishamalizana naye unamdischarge, anaenda nyumbani, anakuwa fresh kabisa. Vile vile saa hizi tunatengeneza Wodi ya kwanza ya Orthopedic and Trauma Center. Wiki ijayo tutakuwa tunaizindua kirasmi. Tutakuwa na uwezo wa kupasua nyonga na viungo. Kwa Kiingereza tunasema hip and joint replacement. Na hii ni huduma ambayo Wakenya wengi sana wamekuwa wakienda India kuitafuta. Sasa kupitia Mama Lucy Hospitali tutakuwa na uwezo wa kufanya hizo operations hivyo pale.
Naam. Bila shaka mambo ni mengi ambayo mnayafanya, na kwa Mkenya ambaye kwa kawaida huduma za afya katika siku zilizopita tumeona Wakenya wengi wakilalamikia sana gharama ya matibabu, na ikizingatiwa kwamba wanaweza kupata huduma hizi hata kwa hospitali za umma, ikizingatiwa kwamba ni huduma ambazo labda mara nyingi wanasema si rahisi kuzipata katika hospitali za umma, lakini unasema zipo na mnawashughulikia Wakenya wengi. Hizi ni hatua ambazo mmeziweka kuhakikisha kwamba huduma za afya zinapatikana kwa wote, kile ambacho tunaita UHC kwa lugha ya Kizungu. Hatua hizi mkishirikiana labda na Wizara ya Afya na serikali pia zinachangia vipi kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida anazipata kwa urahisi?
Cha kwanza kwa Mkenya wa kawaida, jambo la kwanza ambalo tunashukuru serikali kuu ni zile bili ambazo ishapitisha kama sheria, bili tatu. Bili ya kwanza ya Primary Health Care, bili ya pili ya Facility Improvement Fund, alafu bili ya tatu ya National Social Insurance Fund. Kupitia kwenye hizi bili, Mkenya yeyote yule wa kiwango chochote akipata kadi yake ya NHIF ana uwezo wa kutembelea hospitali yoyote ya serikali na kupata huduma ya afya.
Naam.
Kwa mfano kama sasa saizi Mama Lucy Hospitali tumeanza mkakati na madaktari wa nyanjani, community health promoters, ili waweze kuwashawishi na kuhamasisha zile nyumba ambazo wanazitembelea na kuhakikisha kwamba wanapata bima ya afya. Kwa mfano, familia moja wakichukua bima ya afya kila mwezi watakuwa wanalipia shilingi 300. Na hii bima inawezesha ile familia baba, mama na wanao wote kupata kutibiwa bila ya kuulizwa gharama yoyote. Nipatiane mfano wa hii wiki, kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kupasuliwa. Kwa kawaida angelipia tuseme upasuaji kama herniorrhaphy, angelipia kuanzia 90,000 hadi 80,000. Lakini kwa sababu kuna bima ya afya, anakuja tu na kadi yake, sisi tunai pre-authorize, NHIF wana approve na anapelekwa theater, anapasuliwa, anarudi nyumbani bila ya kutumia gharama yoyote. Wakati tunaanza hizi huduma za upasuaji wa nyonga na viungo, huu ni upasuaji mkubwa sana na pia ni upasuaji wa gharama kubwa sana. Kwa mfano, kwenye nyonga peke yake utapata kwenye hospitali za umma utapata huduma hii mtu anaweza lipia hadi 450,000, 450,000. Kwenye hospitali za kibinafsi zinaenda mpaka milioni 1 na lakini kama huu mtu anaye kadi yake ya NHIF ya bima hatalipa chochote. Atakuja, ataonekana na daktari, watapiga x-ray, watapiga MRI, alafu atapelekwa theater, atapasuliwa bila ya gharama yoyote. Ni kadi yake peke yake, atagharamika tu usafiri wa kutoka nyumbani na kuja hospitali, bali mambo mengine ya huduma ya afya atapata bure. So tukiangalia mambo ya UHC ambayo hasa saizi tunaangazia jinsi gani tutapatia huduma kwa wagonjwa bila ya wao kuingia kwenye gharama kubwa. Kando na hizi kadi za NHIF, vile vile serikali sasa kuna skimu ya Linda Mama. Kwenye hii skimu ya Linda Mama, yule mama yoyote mjamzito, serikali imejitolea kumlipia gharama zote. Yeye kazi yake tu ni kwenda kwenye hospitali ya serikali, akuje Mama Lucy hospitali, ama aende Pumwani, ama aende Mbagathi, ama aende Mutuini. Wakati anaingia kwenye hizi hospitali, anaenda tu na kadi yake ya NIDA, ID number. Watatumia ile ID number yake kumregister na atapata huduma zozote zile ambazo zinahusiana na ujauzito hadi mtoto wake afanye nini? Azaliwe bila ya gharama yoyote. Vile vile kwa wale wanafunzi ambao wapo shule, pia serikali imetoa mpango wa Edu Afya. Kwenye Edu Afya hawa watoto hawalipi chochote. Wanapoletwa hospitalini, sisi tunatumia ile kadi, ile namba inaitwa IFMIS number, NEMIS number.
Tunatumia NEMIS number ili kuhakikisha kwamba tunayemuona ni mwanafunzi kweli. Ya, kama ako na ile NEMIS number na vile vile amekuja na barua ya mwalimu mkuu kwenye shule ambayo anasoma, anatibiwa bure, anaona daktari bure, anapewa dawa bure, alafu anarejea nyumbani. Kwa wale ambao ni watoto chini ya miaka 5, serikali hailipishi chochote. Kupitia serikali ya Mheshimiwa Sakaja, watoto chini ya miezi 5 hawalipi chochote. Vile vile kupitia serikali ya Mheshimiwa Sakaja, jimbo la Nairobi, wale watu wote ambao wataenda kwenye hospitali level 2, level 3, level 4 hawalipi chochote. Gharama yote imechukuliwa na serikali ya kaunti ya Nairobi.
Naam, daktari, ni vizuri unasema hivyo kwa sababu wapo wale bado hata kina mama ambao tunaona labda wamejifungua nyumbani, kumaanisha labda hawajatembelea kliniki wakati ambapo ni wajawazito. Je, hamasisho inatolewa ama mnachukua fursa hiyo hata kwenda pale maeneo ambayo watu wanaishi kuweza kutoa hamasa? Kwa sababu mara nyingi ujumbe huu hauwafikii wale ambao wanahitaji huduma hizi. Mmechukua hatua hiyo au vipi?
Kwa sasa kitu chenye tumefanya kupitia kwa ofisi ya Chief Medical Services na Chief Public Health, Chief Tom na Dr. Irene, na kupitia pia mpango wa Primary Health Care yule ambao tumeweka madaktari nyanjani, Nairobi County imeajiri madaktari wa nyanjani, Community Health Promoters 7,000. Hawa 7,000, kila daktari wa nyanjani anasimamia nyumba 100 na amepewa kit ambaye akitembelea kwenye nyumba hizi zote ana uwezo wa kupima pressure, ana uwezo wa kupima SpO2, ana uwezo wa kupima thermometer, temperature ya mteja, na vile vile wakati anafika kule, kama ni mama mjamzito, tumewapatia mafunzo ya kumpima yule mama, na vile vile tumewapatia form za referral. Wana referral form. Atachukua yule mama mjamzito ambaye labda hajaenda kliniki, aende naye moja kwa moja hadi zahanati iliyoko karibu pale, kama ni health center iliyoko pale ama dispensary iliyoko pale, amkabidhi kwa daktari. Akishamkabidhi kwa daktari, ile form ya referral inajazwa, na kila baada ya mwezi, kila mwisho wa mwezi, tuna uwezo wa kuangalia kila community health promoter ni kazi gani amefanya, ni wamama wangapi wajawazito amewaleta wapi hospitali.
Amefanya. Hospitali.
Kwa sasa takwimu ambazo tunazo, idadi ya wamama wanaojifungulia hospitalini Nairobi imekuwa ya juu zaidi. Kila siku tunaona, kwa mfano kama sisi Mama Lucy hospitali, ndio maana nakwambia tunazalisha wamama zaidi ya 70 kila siku. Wale ambao wameshindwa kabisa kujifungua wanajifungua kupitia mbinu ya upasuaji 20-30 kila siku. Ukienda Pumwani nayo wanaona zaidi. Pumwani wanazalishwa mama zaidi ya 150 kila siku, wanapasua zaidi ya 50 kila siku. Kumaanisha nini? Watu saa hizi wameanza kujua mbinu kwamba mama akikuwa mjamzito lazima aende hospitali ajifungue. Kama hawezi, basi yule community health promoter ana kazi, ana jukumu ambalo amepewa na serikali kuhakikisha kwamba yule mama anafika wapi?
Naam.
Hospitalini.
Naam, bila shaka umesema vizuri na ni vizuri Wakenya wafahamu. Kitambo kidogo tulikuwa tunawaita community health volunteer. Walikuwa wa kujitolea, walikuwa hawalipwi na pia wako wamewezeshwa sana. Lakini kwa sasa wamefanya kazi nzuri, wanaitwa community health promoters. Maanake wameweza kuwezeshwa, wamepewa vifaa, wanapewa kitu kidogo angalau cha kuwawezesha kuendeleza kazi hiyo vizuri. Na kando na hayo, umesema kwamba daktari, bado Wakenya yapo maeneo ambayo bado tunatumia fomu na tumeona baadhi tu ya hiyo bili ambayo unasema rais aliweza kupitisha, mojawapo ilikuwa ile ya digital health, kuhakikisha kwamba tunahamisha huduma za afya kuwa za kidijitali. Je, mmeanza kukumbatia mfumo huo na kufikia sasa imekuwaje? Mmeanza kujitayarisha kuhamisha huduma za afya kuwa za kidijitali na itasaidia vipi katika kuimarisha huduma za afya kwa wote?
Kwa sasa kupitia chini ya uongozi wa Governor Sakaja, kitu ambacho saizi tunakifanyia kazi, tunatengeneza hospitali ya kidijitali ya kwanza Kenya hii, the first digital hospital, Nairobi Digital Hospital, ambayo inatumia mfumo wa telemedicine. Kutakuwa madaktari, tutakuwa tunakaa kwa chumba vile tumeketi hivi.
Madaktari bingwa tuseme kuna pediatrician, kuna physician, kuna obsgyn, kuna orthopedic surgeon, wote wanakaa kwenye chumba kimoja. Alafu wale madaktari walioko nyanjani wanaona mgonjwa kule nyanjani, ule mgonjwa hana uwezo wa kusafiri. Kwa sababu hana uwezo wa kusafiri, atakuwa na uwezo wa kumuona daktari kutumia mbinu ya kidijitali. Kando na hiyo, kwenye hospitali zote za kaunti ya Nairobi tumeanza kuweka mfumo wa TEHAMA. Kwa lugha ya Kimombo tunasema hospital management system.
Naam.
Hii hospital management system ina uwezo wa kuona wagonjwa wote, alafu huyo mgonjwa anakuwa na unique identity. Kwa sababu huyu mgonjwa akionekana Mama Lucy, alafu aende kuonekana Pumwani Hospital, hahitaji kujirudia. Watatumia ile unique identifier ambayo wameiweka kwenye mfumo wa Mama Lucy kumlocate pale Pumwani. Na vile vile kuna wale wagonjwa ambao ni wa yale magonjwa yasiyoambukizwa, chronic diseases, kwa mfano diabetes, hypertension, heart failure. Hao ni wagonjwa ambao wanategemea madawa. So kuna baadhi ya mgonjwa atakuja Mama Lucy achukue dawa, aende Pumwani achukue hiyo hiyo dawa. Sasa kutumia mfumo, hiyo tabia tutakuwa tumeifunga, ili wewe ukija Mama Lucy ukishachukua dawa zako huwezi nenda hospitali nyingine ukachukua nini dawa. Vile vile kutumia hii mfumo kutakuwa na uwezo wa huu mteja kutumiwa SMS kwamba unatumiwa leo kuambia kwamba Martin, kesho nenda Mama Lucy uchukue dawa zako za mwezi, ili wasisahau kuchukua dawa zao. Kando na hiyo, kwa sasa tumeanza kuweka mfumo ambao utatusaidia, hakuna kutakuwa na kuprint hizi films, tunaita x-ray films, MRI films, hatutakuwa tunaziprinti. Zikishapigwa tayari zinaonekana kwenye dashboard ya daktari. Na vile vile daktari bingwa wa kusoma mionzi atakuwa na uwezo wa kuisoma ile picha. Kwa lugha ya Kimombo tunasema radiologists. Watakuwa na uwezo wa kuisoma hiyo picha ya mionzi, alafu watoe ushauri wao kuhusiana na ile picha. So hakutakuwa na ile kwamba print pelekea daktari tunamsubiri aje ndiye aisome, hamna. Atakuwa anaisomea papo hapo. Vile vile kwenye malipo pia saizi hamna kutumia keshi, kwa sababu hapo nyumani mtu alikuwa anakuja analipa mtu mwingine keshi na kumbe sie. So unajua kuna wale wafanyakazi gushi, kuna wale watu ambao si wafanyikazi lakini wanakuja hospitali kucollect pesa, kwa sababu mgonjwa akikuwa na stress, si mtu akimwambia nipe nikusaidia anapewa, anampa. Ila kwa sasa hela zote zinalipwa kutumia M-Pesa. So hamna mtu yeyote atadanganya mwingine amwambie nipe keshi hii huduma usaidiwe. Kila kitu kimewekwa kwenye TEHAMA.
Naam. Alafu ni vizuri umesema hivyo. Itakuwa vyema iwapo tutaangazia pia hali mazingira ambayo madaktari pia wanafanyia kazi. Mara nyingi tumeona wauguzi wakienda pale barabarani wakifanya migomo kwa sababu labda wanalalamikia mazingira duni ya kufanya kazi, malipo kuchelewa, ili kuhakikisha kwamba Wakenya hawapati kuathirika na visa kama hivi. Natumai kwamba ipo mikakati ambayo tayari mmeiweka mkishirikiana bila shaka na Gavana Sakaja kuhakikisha kwamba mazingira pia bora, nyinyi kama madaktari pia ni salama na pia mnalipwa mapema ili kazi iweze kuendelea na Wakenya wapate huduma hizi kwa urahisi.
Asante. Kwenye serikali ya Sakaja tarehe 30 tunao mshahara. Ikifika tarehe 30 kila mfanyikazi kwenye kaunti la kwenye jimbo kuu la Nairobi huwa ashapata hela.
Naam.
Sasa swala la kuchelewa kwa mshahara tangu ni join Nairobi County miezi miwili iliyopita sijaliona bado. So wafanyikazi wetu wanapata mshahara wao kwa wakati. Vile vile tunahakikisha kwamba kama ukija Mama Lucy hospitali, kama wale ambao wanazaliwa mwezi wa 11 tuna monthly birthday babies. So kuna watu wengine hawajai sherehekewa siku yao ya kuzaliwa, lakini sisi kupitia uongozi wa Sakaja saizi tunasherehekea kila mtu. Vile vile tumewawekea welfare zao, tunahakikisha kwamba reagent zipo, manake yale ndiyo mambo ya kimsingi ambayo yanamsaidia daktari kwenye kazi yake. Tunahakikisha kwamba reagent zipo, dawa ipo, Kama wanahitaji viambata vyovyote vile ambavyo vinawasaidia wao kutoa kazi yoyote, vinapeana. Na ili kuhakikisha hivyo ndivyo Gavana Sakaja aliamua kwamba hospitali kubwa 4 za Nairobi zinapata CEOs, wakurugenzi watendaji. Kazi yetu kama wakurugenzi watendaji si kuona wagonjwa. Kwa mfano mimi sitibu mgonjwa yoyote. Pale kazi yangu ni kuhakikisha kwamba viambata, vile vitu vyote ambavyo madaktari wanahitaji ili kutoa huduma kwa wateja zote zipo. Kazi yangu ni hiyo tu, kuhakikisha kwamba mgonjwa anapoingia getini anashughulikiwa vizuri. Kwa mfano kama saizi niko hapa kwenye studio, kwenye simu yangu niko na uwezo wa kuona daktari yupo, kwa sababu tumeweka CCTV ambazo tunatembea nazo kwenye simu zetu, kuhakikisha kwamba lolote likitendeka upo anka, umeliona, unalifanyia kazi. Kama kuna corrections zozote tunazifanya. Laini zile foleni refu zilikuwanga Mama Lucy, saizi ukienda kule hazipo. Kwa sababu gani? Tulikuwa na madaktari 5 kwenye OPD, saizi wako madaktari 10. Kuhakikisha kwamba wale wagonjwa ambao wanakuja wanaonekana. Madaktari bingwa kwa mara ya kwanza unaingia kwenye public hospital unakutana na daktari bingwa yuko amekaa amekusubiri ili akuhudumie. Tukiingia kwenye vitengo kama vitengo vya kinywa na afya za mdomo, kwa sasa tunahudumia wagonjwa wengi sana. Kila siku tunaona wagonjwa zaidi ya 150, na hao wagonjwa wanakuja kama saizi mambo ya CBC, watoto wanaanza kuigiza nyumbani. Unakuta na mtoto amechokonoa mdomo, amedungwa na kisu mdomoni, ama ameanguka, kinywa kimetokana. Haya yote saizi yanarekebika, na sisi kama uongozi wa hospitali chini ya Governor Sakaja tunahakikisha kwamba kila kitu ambacho kinahitajika kinatolewa. Na vile vile Sakaja amepanga ministry yake ya afya kiutofauti kidogo. Kwa mfano saa hizi kunaye waziri Selentoi, chini yake kunao makatibu, chief officers. Kunaye chief officer mmoja tu, kazi yake ni kuhakikisha kwamba chief officer facility, kazi yake ni kuhakikisha kwamba hospitali zote zina dawa, zina vifaa kazi, zina reagent.
Nisingetaka tumalize kabla hujajuza labda watazamaji, haswa wakazi wa Nairobi. Mipango ni mingi ambayo mnaiweka tayari kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia kila mtu. Labda ahadi yako kwa wakazi wa Nairobi ambao wanatembelea Mama Lucy ni gani?
Wakaaji wa Nairobi ambao wanatembelea Mama Lucy na wale pia wanaotoka nje ya kaunti ya Nairobi, cha kwanza ukikuja na Mama Lucy utapatana na huduma ya kibingwa, huduma ya hadhi ya juu sana. Na vile vile kitu ambacho tumefanya kwa sasa, tunaweka centers of excellence kwa wakaaji wa Nairobi. Kwa sasa tushamaliza Eye Hospital ambayo inapatikana Umoja 2 kwenye ofisi ya chief. Tumeanza kuset ENT Hospital Ngara. Tunaenda kuwawekea hospitali ya saratani Hurlingham. Tunawawekea saizi, tunamaliza kuwekea center ya Orthopedic and Trauma Center. Sasa kwa sasa kitu ambacho tumekiweka kama kipaumbele ni kuset centers of excellence, ili wakati unakuja unahudumiwa kifalme. Vile vile yule mtu ambaye anaenda Aga Khan, yule mtu ambaye anaenda Nairobi Hospital, hivyo ndivyo tuna seti standards ambazo tumeweka kwenye hospitali ya Mama Lucy. Yes.
Naam, asante sana daktari. Bila shaka utaturuhusu siku moja tutatembelea Mama Lucy ili tuweze kumwonyesha mtazamaji hatua ambazo zimewekwa tayari kuimarisha hospitali hiyo, na vile vile yeyote ambaye anatembelea pale anaweza kupata huduma hizi kwa urahisi. Madaktari wapo, dawa zipo, vifaa vipo. Kwa hivyo iwapo unahitaji huduma za afya jijini Nairobi ama wale ambao pia wanatembelea Nairobi kutoka maeneo tofauti, usihofu, utapata huduma hizo. Shukran sana daktari kwa kuja studio zetu.
Asante sana, na kwa wale ambao wako Nairobi, karibu tarehe 18 kutakuwa na kempu ya bure ambayo tumeungana na KMA ili kuhakikisha kwamba angalau yule ambaye hana bima na hana hela anahudumiwa.
Asante sana daktari. Mtazamaji, umesikia yote kutoka kwa daktari. Tembelea hospitali ya Mama Lucy tarehe 18, huduma za bure za afya utaweza kuzipata. Kwa sasa niruhusu nitamatishe hapo kwa sasa, hadi wakati mwingine. Jina langu ni Robi Omondi, kwa heri.